Anasema hadhihi hiya al-amwalu az-zakawiya, hizi ndo mali ambazo zinafaa kutolewa zaka. Hadhihi hiya al-amwalu az-zakawiya, hizi ndo mali za zaka, alati ambazo tajibu fiha zakatu, ni wajibu kutoa zaka katika mali hizo. Wa amma ma ada hadhihi al-amwali al-arba, ama tukiacha aina hizi nne za mali, idha arada al-insanu an yatasaddaka, akitaka mwanadamu kutoa sadaka, hamna tatizo. Inna fil mali la haqqun siwa zaka, katika mali kuna haki ukiacha zaka. Kwa hiyo sadaka ipo. Kwa ikiwa mtu ana vitu ambavyo sio katika aina hizi nne au anayo yake haijafikiwa kwenye nisabu yake ya kutolea zaka, basi haki nyingine ipo, nayo ni kutoa sadaka. Idha arada al-insanu an yatasaddaka, akitaka mwanadamu kutoa sadaka, wayatabarraa bihadha ilaihi, na kujitolea kwa hili kwake, basi babu sadaka wa tabarrua wasi'un. Babu sadaqati wa tabarru'i, mlango wa sadaka na kujitolea, basi mlango huu wasi'un ni mpana kabisa, ni mtu atatoa kwa kadiri na uwezo alikuwa nao na hali ambayo inamruhusu kufanya hivyo, basi afanye hivyo. Kwa tukiacha, anasema hadhihi al-amwalu zakawiya, hizi ndo mali za zaka ambazo zinafaa kutolewa zaka, alati tajibu fiha zaka, ni wajibu kutoa zaka. Wa amma ma ada hadhihi al-amwali al-arba, amma ukiacha mali hizi aina nne za mali, idha arada al-insanu an yatasaddaka, akitaka mwanadamu kutoa sadaka, wayatabarraa biha fahadha, wayatabarraa na ajitolee, fahadha ilaihi, hili kwake liko wazi, njia iko wazi, anaweza kafanya hivyo. Babun fahadha ilaihi, fahadha ilaihi babu sadaqatin wa tabarru'i wasi'un, na hili kwake ni mlango wa kujitolea, mlango wa sadaka na kujitolea, na mlango ambao uko wazi kabisa kwake, hakuna shaka anaweza akafanya hayo. Qauluhu, tamko lake aliposema fa in qassamaha fajaizun, iwapo atagawa mwenyewe kama yeye basi najuzu. Wa in dafa'a ila al-imami fajaizun, na iwapo atapeleka kumpa kiongozi basi pia inajuzu. Ima ye mwenyewe atoe, sahibul mali ampe muhusika, inajuzu, au kuipeleka kwa kiongozi, yeye ndo akajua nani anastahili kupewa apeleke, basi yote inajuzu. Zaka ni katika hizo aina nne kama zilivyoelezwa. Kinyume na aina hizo nne, basi mtu kama anacho chochote ambacho hakijaingia katika zaka, mlango wa kujitolea na sadaka upo wazi, afanye hayo, sheria inamruhusu na atakuwa na thawabu nyingi sana mbele ya Mola wake mtukufu alimuumba. Kwa hivyo anasema yajibu alayhi khiraju zaka, ni wajibu yeye kuitoa zaka, liqaulihi taala, kwa tamko tukufu la Allah aliposema wa aqimu salata, na simamisheni sala, wa atu zaka, na toeni zaka. Unaona sehemu iliyokuwepo swala imeunganishwa na zaka. Aqimu sala wa aqimu salata, simamisheni sala, wa atu zaka, na toeni zaka. Al-Baqara aya nambari 43. Atu, neno atu ai idfa'uha, itoeni zaka hiyo. Fayajibu ala sahibi almali, ni wajibu kwa yule mmiliki wa mali, an yadfa'aha, aitoe hiyo. Wa huwa almas'ulu anha, na yeye ndiye mwenye dhamana. Wa huwa almas'ulu anha, na yeye ndiye mwenye dhamana kwa zaka ya hiyo mali yake. Fa idha talabaha alimamu, ikiwa ataitaka hiyo zaka yake alimamu, liyatawallaha, ili yeye ndio aisimamie hiyo zaka, yajibu dafuha ilaihi, basi ni wajibu huyo sahibul mali kuitoa na kumpa huyo kiongozi. Lianna ta'atahu wajibatun, kwani kumtii kiongozi ni jambo la wajibu. Wayatabarra'u dhimmatu dafi'i, na itaondoka dhima ya mtoaji. Wayatabarra'u dhimmatu dafi'i, na itakuwa imeondoka dhima ya mtoaji. Kwa hiyo ukishapelekwa imamu kiongozi, basi inatosha. Na mara nyingi sasa Ni vema kwa zama tulizokuwa nazo hizi sasa, utawala si wa Kiislamu, lakini Waislamu tupo. Kwa hivyo ndani ya msikiti kama ilivyokuwa zakatul fitri nafanya, basi niombe tuhimizane Waislamu, msikiti katika eneo lake husika uwe na jumla ya wakazi wa eneo hilo ambao mara zote wanapatikana katika msikiti huo, na kujua tathmini ya wale wakazi wa eneo hilo, nani ambao ni fukara, nani ambao ni masakin. Halafu wale wa eneo hilo inapotolewa zaka wakawa hawajui nani wa kumpa au hawana maarifa hayo, basi wapigie hesabu, watoe imamu katika eneo husika, kiongozi, basi yeye atachukua, na kwa sababu hesabu ipo, watu wanapelekewa zaka hizo. Itakuwa ni vyema sana, ni bora sana. Kwa zama za leo, ukimwachia mtu kila mmoja atoe basi anavyoona yeye, bado kuna udhaifu mkubwa sana. Kwanza uelewa ni mdogo, halafu upendeleo ni mkubwa zaidi. Kwa hivyo ni aula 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 imamu ndio akasimamia pamoja na kamati yake maalum swala hili la zaka. Ni miongoni mwa nguzo muhimu sana ambaye ni inaleta ustawi wa jamii na mapenzi makubwa sana. Lakini leo zaka hata kama ipo ikitolewa chwiri chwiri, yule mwenye mali akiwa nayo basi anaijumuisha, pengine labda akapata wastani wa fedha yake alikuwa na mali yake yote, basi yeye zaka yake ambayo anatakiwa aitoe anajikuta kwamba pengine labda ana milioni 2 au milioni 3 au milioni 4, anatoa zaka. Anachokifanya yeye sasa, anakuja kwa fulani 150,000, kwa fulani 50, mwingine yani anatoa churi churi kama hivyo, mwingine 300,000, tegemea na mtu anavyomuona, kadha wa kadha. Sawa, ametoa, lakini hasa mantiki ya zaka ni kumkomboa mtu aliyekuwa mnyonge naye kusogea. Ni afadhali tukawa tuna takwimu maalum, tukaanza mwaka huu tuna kiasi kadhaa, basi watu watatu tuwatoe, tuwasaidie kiasi ambacho na wao sasa baadaye waingie kusaidia, hata kama hawasaidii, lakini watakuwa tena wao hawana jukumu kubwa kama wengine, tuende kwa wengine. Lengo si kwamba umaskini utaondoka moja kwa moja, la, tunapunguza gap ya alionacho na ambaye hana, isiyo gap kubwa kiasi ambacho sasa inakuwa tena likai la yakuna dulatan baina al-aghniya minkum. Lengo la kutoa zaka ili isije kuwa ni mapokezano baina ya matajiri miongoni mwenu. Kwa hiyo inatoka kwa tajiri kwenda kwa tajiri, basi mnyonge anabaki vile vile. Kwa hiyo iletwe kwa mnyonge na yeye kidogo kidogo, leo watatu, mwaka mwingine watatu na watatu watatu, mwisho wa siku tunakuta kwamba level inakuwa iko vizuri. Hata kama yule mtu pengine hajafikia kutoa zaka, lakini anaweza kujisaidia, ndio kwa nini tumemsaidia, na ndio lengo la zaka. Lakini kwa sababu si waelewa masuala kama haya, imekuwa tuna zaka mtu akiwa na fedha yake hivyo hivyo churi churi, 5,000, 10,000, 50,000. Kuna wakati walikuwa watu wanapitishiwa misikitini ile zaka, jamaa kule tajiri anatuma watu wake, mwendeni msikitini kwa wale ambao wapo huko. Na ilikuwa kipindi hicho mashallah watu hawakosi witri usiku bwana, najua wakati wote bahasha itakuja. Kwa jamaa nakuta kipindi kile cha witri usiku saa 10 ile 10:30 watu wanakula dako, wanaingia msikitini, basha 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 kwenda zake msikitini hivyo hivyo. Kujikuta Ramadhani ndio hiyo 27 28, ukifungua bahasha 50,000 100,000 umetoka. Lakini sio lengo hasa kufikia hatima ya zaka. Kwa hiyo kiongozi akipewa ni vema, na kwa sababu ni wajibu kumtii, na itakuwa mtoaji yule dhima ishamuondokea. Kwa nini anasema li anna an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam kana yursilu jubata, Mtume salama alikuwa akiwatuma wakusanya kodi au zaka, ajubata aljabi mmoja, jubata wengi hao, alikuwa akiwatuma wakusanya kodi hao ambao ndio hao hao wametumwa kwenda kukusanya zaka. Fi zakati, kuhusiana na zaka, min ashabiha, kwa wahusika ambao wanastahili kutoa hizo zaka, wayuwazi'uha, na wanazigawa ala mustahiqia, kwa wale wanaostahiki. Wa ulatul umuri, na wale wote magavana au wasimamizi wa mambo au viongozi, yaqumuna maqama rasuli, sallallahu alaihi wa alihi wasallam fi dhalika min ba'di. Kwa ina wale wote viongozi wanasimama sehemu aliyokuwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam fi dhalika, katika kufanya kazi hiyo ya kukusanya mali ya zaka na kuitoa kwa wanaostahiki, min ba'dihi, baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutoafu, basi na wao wanachukua nafasi hiyo. Amma idha lam yatlubuha, ikiwa imamu hakuitaka hiyo zaka, falmas'ulu anha sahibul mali, atakayekuwa dhamana wa hilo basi si mwingine bali atakuwa ni huyo huyo mwenye mali mwenyewe. Ama akitaka kiongozi zaka ile apelekewe, basi kiongozi atakuwa yeye ndio mwenye dhamana hiyo zaka, aichukue, halafu nani wa kumpa atajua yeye. Tena ule mtoaji si kazi yake, kwake dhima ya utoaji zaka ishaondoka. Ama kiongozi akikataa, hakuitaka, akakuachia mwenyewe, basi wewe ndio dhamana na wewe ndio utaulizwa uitoe kwa mujibu kwa wale ambao wanastahili kupewa, sio tu kwa upendeleo na kwa unayemwona wewe. Maana wakati mwingine tunatoa kwa upendeleo sana. Sasa sadaka inaanza nyumbani bwana, zaka inaanza nyumbani, vizuri kweli, lakini je, anastahiki? Kama anastahiki, naam, peleka zaka. Kama hastahiki, basi mtafute ambaye anastahiki apewe. Itakuwa ni vema na ni sahihi kufanya hivyo. Baada ya kumaliza mlango huo, anaingia mlango mwingine wa 88. Sheikh wetu Allah amrehemu anasema, qala almuallif rahimahullah ta'ala, al-Imam al-Barbahari Allah amrehemu, wa'lam, tambua, anna awwal al-islami shahadatu an la ilaha illa Allah. Tambua anna awwal al-islami shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alaihi wasallam. Tambua kwamba jambo la mwanzo kabisa kwenye Uislamu ni shahada, kukiri kwa moyo na kubaini kwa ulimi ya kwamba hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa ni Allah, wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, na kwamba Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mja wake na ni mtume wake. Hilo ni jambo la mwanzo kabisa katika Uislamu. Likikosekana hilo, hakuna nini? Hakuna Uislamu. 89, wa anna ma qala Allahu kama qala, na amini ya kwamba aliyesema Allah basi amini, usio na shaka, iwe kama alivyosema. Sio kasema hivi afu ukaona shaka kile ambacho kizungumza, hapana. Wa anna ma qala Allahu kama qala, na kwamba ambaye Allah amesema basi iwe hivyo hivyo, usiwe na shaka yeyote katika ile ambalo Allah amelizungumza. Bakia hapo. Wala khulfa lima qala, na wala hakuna kwenda kinyume kwa lile alilozungumza. Inna Allah la yukhliful mi'ad, Allah alilozungumza haendi kinyume na miadi yake. Waman asdaq min Allahi qila inna Allah la yukhliful mi'ad. Kwa hiyo wala khulfa lima qala, wala hakuna kwenda kinyume kwa aliyoyazungumza. Wa huwa indama qala, na yeye yuko kwenye yale ambayo ameyazungumza. Sio mimi na wewe ndasema hivi afu itakuwa kinyume chake, lakini kwa Allah sivyo kabisa. Wa huwa indama qala, na yeye kwenye yale ambayo yeye ameyazungumza. Vile vile 90, wal imanu bi sharai kulliha, na kuamini sheria zote katika maisha yako, kuziamini na kuzikubali sheria alizoziweka Allah katika maisha yako yote, mazingira yako yote, uamini hilo na ukubali hivyo, usiingie shaka. Ukaanza kusema da, jamani, mwanamume anachukua sehemu mbili ya wanawake, ya mwanamke mmoja, mwanamume anachukua mara mbili, kwa nini ikawa hivyo? Wal imanu bisharaihi kulliha, uamini sheria zote kwamba hivyo ndivyo ilivyo, hakuna kinyume chake. Ufafanuzi, asharhu. Qala rahimahullahu ta'ala, Wa'lam ayuha almuslimu, elewa na tambua ewe Muislamu, ya talib alilmi, ewe ambaye unatafuta maarifa, wasoma, wajifunza, elewa, tahaqqaq, hakikisha. Tahaqqaq yani hakikisha, amini hivyo, kubali hivyo, watabayan, na kuwa mtambuzi, kuwa mwelewa ya kwamba anna awwala alislami, ya kwamba jambo la mwanzo katika Uislamu, shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah, huma ruknul awwal min arkani islami. Shahada hizo mbili ni nguzo ya kwanza katika nguzo tano za Uislamu. Kama fi hadithi Jibrila, kama hadithi ya Jibril, lamma saala an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallama, alipomuuliza Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallama, qal akhbirni anil islam, nieleze mimi kuhusiana na Uislamu. Qala, akasema alislamu an tashhada an la ilaha illa Allah wa anna Muhammada rasulullah. Alimwambia hivyo, Uislamu ni kukiri kwa moyo na kubaini kwa ulimi ya kwamba hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa ni Allah, wa anna Muhammadan rasulullah, naamini kwamba Muhammad ni mjumbe wake Allah. Watuqima as-sala, na usimamishe sala, watutia zakata, na utoe zaka, watasuma Ramadhana, na ufunge mwezi mtukufu wa Ramadhani, watahuja baita, na uhiji katika nyumba tukufu ya Maka, in istata'ta ilayhi sabila, iwapo utaweza, njia iko wazi ya kwenda huko. Fashahadatani, shahada mbili, awwalu ma yud'a ilayhi nnasu, ndo jambo la mwanzo ambalo watu wanalinganiwa kwalo. Fashahadatani, shahada mbili, awwalu ma yud'a ilayhi nnasu, ndo jambo la mwanzo ambalo watu wanalinganiwa kwalo. Qala sallallahu alayhi wa alihi wasallama, amesema mjumbe wa Allah, rehma na amani zimshuke juu yake, umirtu an uqatila nnasa hatta yaqulu la ilaha illa Allah fa idha qaluha asamu minni dima'ahum wa amwalahum illa bihaqqi alislam wa hisabuhum ala Allah. Wakisema maneno hayo, asamu minni dima'ahum, wamekingwa kumina damu zao, hawatomwagwa damu zao, wa amwalahum, na mali zao hazitochukuliwa, illa bihaqi alislam, isipokuwa haki ya Uislamu kama zaka na sadaka. Wa hisabuhum ala Allah, hisabuhum ala Allah, ama batini yao ndani ya nafsi zao, hii tunamwachia mwenye Allah subhanahu. Hatuingii kwenye nyoyo tukapasua, hatuwezi. Anayejua dhati ya kichwa ndani ya moyo ni mwenye Allah subhanahu taala. Sisi tunachukua dhahiri, katamka shahada, kakubali hili bas, wa hisabuhum ala Allah. Kalima wa hisabuhum ala Allah, Uislamu ieleweke kwamba hisabu yao ili ulipwe hapa kauntiwi kwa dhahiri uliofanya, panatazama kwenye moyo wako. Kwa hiyo sasa tathmini ya kitu ndani ya moyo kwamba huyo anafaa kulipwa hafai kulipwa ni ya nani? Ni ya Allah tabaraka wa taala. Mimi na wewe hatuwezi kuingia katika mlango huo hata mara moja. Waislamu, hadithi hii ndiyo aliyeitumia Abubakar Siddiq radhiallahu taala katika kuonyesha kwamba zaka inatolewa ni wajibu, na hadithi hii hii Umar na wengineo radhiallahu taala anhum ajmaina wametumia hadithi hii kwamba tusiwapige vita hao, hawajaritadi bado Waislamu, kwa kauli hii ya hadithi ya Mtume. Umar kastadili dalili hii kwamba vipi tuwapige vita hawa, mbona Mtume anasema neno haya, umirtu an uqatila nasa, nimeamrishwa mimi nipambane na watu, hata yakulu, mpaka waseme la ilaha illa Allah, fa idha qaluha asamu minni dimaahum wa amwalahum ila bihaqi alislam. Maneno akishazungumza basi kwa umio ushahifadhika mali zao na damu zao. Vipi tukawapige vita wale tukawamwage damu zao na wamesema la ilaha illa Allah? Umar kachukua dalili hii, amejenga kwa msimamo alikuwa anauamini. Abubakar Siddiq radhiallahu ta'ala naye kachukua hadithi hii hii lakini na nyinginezo, lakini hadithi hii pia akaitumia kujenga hoja kwamba hapana, wao wote nao pia wanaingia katika maana hadithi hii.
Omar radhiallahu ta'ala anhu amechukua dhahiri ya hadithi, yani amechukua ile dhahiri. Abubakari amekwenda ndani zaidi katika ya hadithi. Ndivyo ilivyo Uislamu leo. Miongoni mwa mizozo yetu mingi ni kwamba kuna mwingine anachukua dhahiri ya hadithi, kuna mwingine anakwenda ndani zaidi katika kuichambua kwa undani hadithi ile. Sasa baadaye Omar alipojenga hoja hii, Abubakar akamwambia Uislamu ni kitu kamili, hakigewiki kwa patipati. Haa, kama ilivyokuwa ametoa shahada huyu, amekubali ya kwamba la ilaha illa Allah. Maana nini? La ilaha, amekataa, hakuna mwenye mamlaka, hakuna mwenye amri, hakuna mwenye pawa illa Allah. Kathibitisha kwamba ni Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa yule Allah anasema aqimu sala wa atu zaka, simamisheni sala na toeni zaka. Halafu mtu anasali zaka anaikataa. Tutamuelewa vipi mtu aina hii? Amekanusha akathibitisha. Leo tena ndani ya uthibitisho anakanusha, huyo ametengua shahada yake. Miongoni mwa masharti ya kusihi shahada ni kutokataa aya au agizo lote la Allah ambalo kaleta, maana yake umekubali kwamba la ilaha illa Allah. Kwa hiyo ukikataa ile aya ambayo Allah ameamrisha, tena amri, wal amru yaktadhi alwujuba, amri jambo la wajibu. Aqimu sala wa atu zaka. Kwa hiyo ni wajibu, ni lazima. Kama ilivyokuwa unasali lazima na zaka ni lazima. Ukisali ukaacha zaka, manake wewe umekubali aya, umekataa aya nyingine, huyu ameutengua Uislamu wake wewe. Kwa hiyo lazima urudi katika mstari, kama anavyosali pia afanye nini? Atoe zaka. Umar radhiallahu ta'ala anhu akafahamu somo, akaelewa hadithi hii. Ukitaka uifahamu vyema ni mazingira gani ambayo yamezungumzwa mpaka maneno haya yakatoka, ni katika mazingira ambayo ya kazi ya dawa, ya kulingania watu. Yeyote yule ambaye anayekataa haya afu akawa anakupiga vita, huyo pambana naye, usikubali. Na si lazima pambana naye kwa kumpiga risasi au bunduki au kuchukua, pambana naye kwa kumwelekeza na kumfahamisha, akijenga hoja nawe pangua hoja yake. Kwa hivyo ndivyo ambavyo ilivyotokezea mzozo kwa maswahaba, lakini walifika pahala kwa sababu hitilafu yao waliokuwa nayo, walikuwa ni wacha Mungu wote, walikuwa na ikhlasi, kufanya kwa ajili ya Allah, walikuwa kitu kimoja wala hawakutengana hata kama wamehitilafiana. Sisi leo kwa nini vitu vidogo ndio tofautiana kwa mafuhumu? Ama ayo hadithi mwisho wa siku inakuwa kila mmoja na njia yake, vile ikawa hivyo.